Aliongea mambo mengi kule Kigali, Rwanda. Kwanza chukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliongea mambo mengi Kigali, Rwanda, aliongea mambo ya kubrand Africa. Yalikuwa mengi, lakini ambayo mimi nilipiki katika hotuba yake ile ya Kigali ambayo ni nzuri sana, nampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliongea habari ya kubrand Africa, akaongea mambo ya nini, wide access to information. Nafikiri kuhusu habari, natafuta Kiswahili chake, kuhusu customs na traditions zetu, aliongea habari hiyo, na kwamba lazima tuwe na story ya kuandika sisi kama bara la Afrika, tuwe na story yetu katika mambo ya utalii, story au history, nadhani unanielewa vizuri. Akaongea masuala hayo ya kuibrand Africa, kwamba tuibrand Africa isiwe kila wakati tunapata Africa na negative news na fake news wakati mwingine, kwamba bara la Afrika, sema tunayo story kubwa, we are a big nation, tunazo natural resources zetu. Lakini akago a step further akasema tuibrand Africa. Aliongea habari ya branding Africa, lakini akaongea habari ya kupreserve na kuconserve, kwamba kama tuna uoto wa asili, tuna mimea ambayo utalii ndio unatumia, wanyama wanatumia, vyanzo vya maji, tusipo conserve vile, tusipo preserve vile, tusipo conserve maji na uoto wa asili na mambo mengine, utalii wetu mbele ya safari utakuwa na shida. Kwa hiyo Samia Daktari Kigali akaongea habari ya responsible tourism, kwamba tuwe na utalii ambao ni responsive, kwamba watu wasiende kukanyaga huku na kule na kuharibu huku na huku, lakini na eco tourism, eco friendly tourism. Akaenda a step further akaongelea masuala fulani kadhaa. Moja kubwa nililolipiki Kigali, aliongea habari ya research, habari ya data na utafiti, kwamba hebu tufanye utafiti, si ndio, wa kusema hivi watalii wanaokuja Tanzania wapi wanapenda zaidi mlima, mambo ya kupanda milima, wapi wanapenda hiking, mambo ya hiking, si ndio? Wapi wanapenda zaidi masuala ya mafuriko, not mafuriko, what is it, maporomoko, unaita waterfalls. Wapi wanapenda wanyama, na katika wanyama ni watalii wapi wanapenda simba zaidi, wanapenda chui zaidi, wanapenda nyati zaidi, wanapenda nini? Wapi wanapenda zaidi nini mnaita beach, kama Jamaica, si ndio? Mambo ya beach hotels kama hizi tulizonazo Zanzibar. Zanzibar ina beaches nzuri sana, you get the point. Kwa hiyo akawa anauliza hilo mheshimiwa, anaeleza hilo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba lazima tufanye utafiti wa namna hiyo. Sasa aliongea mambo mengi, lakini makubwa yalikuwa hayo, na yote yale yana maana kubwa katika mustakabali wa utalii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda niongee mawili, kwa sababu aliongea mengi na namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Niongee labda mawili. Moja, niongee kuhusu cultural and traditional sites, maeneo ya asili. Ni hivi, naomba waandishi wa habari mnielewe. Taifa lolote, iwe Marekani, iwe Uingereza, iwe wapi, linaishi kwa sababu lina manage historia yake na utamaduni wake. Mwingereza ana utamaduni wake. Alikuweko Malkia Elizabeth, sasa hivi kwa Mfalme Charles. Wana manage wale. Ni head of Commonwealth na ndiye mkuu wa taifa la Uingereza, lakini ndiye mkuu wa taifa la Canada, King Charles, ndiye mkuu wa taifa la Australia, nafikiri na New Zealand na baadhi ya visiwa vingine, wako chini ya monarchy ya Uingereza. Hawajatupa zile traditions na historia zao. Marekani naye hawezi kutupa historia yake, utamaduni wake wa asili na mambo yake ya asili, hawezi kutupa yale. Na kwa msingi huo nichukue nafasi hii kusema kwamba kwa Tanzania pia umeniuliza swali zuri kwamba tunapiki nini kwa maana ya utalii, ni kwamba lazima tu preserve cultural sites zetu, traditions zetu vizuri. Alafu alisema tumerithishwa tuwarithishe. Alieleza Kigali hiyo Mheshimiwa Rais, tumerithishwa tuwarithishe, kwamba tumerithishwa mambo mazuri na tuwarithishe vizazi vijavyo. Alikuwa anaelewa katika kupreserve cultural sites na art crafts zetu za sanaa. Sasa kwa msingi huo, kwa maana ya swali lako, tunatakiwa kutunza. Nitumie neno kutunza, wakati mwingine maneno mengine ya Kiswahili tunatafuta inakuwa tabu kidogo, mambo yetu ya kale na mambo yetu ya nini, ya asili. Na ndio maana nimalizie kwa kusema hivi, alipotawazwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama Queen Hangaya kule Mwanza, wako waliosema Samia kwa kurudisha uchifu Anaenda kuligawa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilizungumza mimi na wakacomment kwenye mitandao ya kijamii, wewe mchunguzi, Dr. Mchunguzi, wewe na Samia na watu mnakwenda kurudisha ukabila. Nikamwambia ukabila unarudi wapi? Mnarudisha machifu, mnarudisha ukabila. Nikamwambia ukabila unarudi wapi? Samia anarudisha ukabila wapi? Walichosahau ni kwamba hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, katika hilo alilolisema Samia Kigali, Rwanda, kwenye mkutano uliopita wa World Travel and Tourism Council, Mwalimu Nyerere alikwisha ona umuhimu wa kutokupoteza historia. Narudia, kutokupoteza historia, kutokupoteza culture, kutokupoteza traditions. Alifanyaje Nyerere? Very quickly nitakuelezeni. Tuna shule ya sekondari ya Milambo, mmewahi kuisikia? Ni ya Chifu Milambo ile. Imetoa watu wangapi? Wanasiasa, mainjinia, marubani, mapadre, wachungaji na watu wengine. Watu wangapi wametoka Milambo sekondari? Ni ya Mfalme Milambo hiyo sekondari. Ni Nyerere huyo, sio Samia, alikwisha weka ile. Shule ya sekondari ya Mazengo Dodoma, ya Chifu Mazengo, Nyerere alishaiweka. Lakini shule ya sekondari na chuo cha Mkwawa, ukiuliza mtu ulisoma wapi? Mkwawa bwana. Ulipitia wapi? Mkwawa. Ni Chifu Mkwawa. Ni Nyerere huyo, sio Samia. Lakini katika kupreserve hiyo historia, Nyerere alihakikisha, Julius Nyerere, wale maraisi walioleta uhuru wa nchi zao wa mwanzo wale, wakasaidiana kuanzisha Umoja wa Afrika OAU wakati ule, anawapa mitaa na barabara katika Tanzania. Ukienda Mwanza utakuta Kenyatta Road ya Rais Kenyatta wa Kenya. Ukija Dar es Salaam kuna Kenyatta Drive. Ukija Dar es Salaam utakuta Kaunda Drive ya Rais Kaunda. Mtaa tumempa Rais Kaunda toka wakati anaishi wakati ule. Kaunda Drive nadhani iko Oyster Bay. Ameiweka Nyerere, hakuweka Samia, kuenzi mtu yule. Lakini ukitoka airport ukagawana usiende Mnazi Mmoja, ukiingia barabara ya kulia ilikuwa inaitwa Nkrumah, ya Kwame Nkrumah wa Ghana, inaunganika na Samora. Ipo Samora Machel wa Msumbiji, barabara ameziweka Nyerere pale. Ukienda Masaki, barabara kubwa ni Haile Selassie Avenue ya rais wa kwanza wa taifa la Ethiopia ambaye alitupa makao makuu ya OAU au ya AU. Tumempa barabara ya Haile Selassie. Ilipo ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi, mimi mwanachama wa CCM, kwa hiyo na declare interest zangu, iko mahali ambapo hata wajua hata maana yake ni nini. Wanasema iko barabara ya Lumumba. Ukiwauliza wale hawajui Lumumba ni nini. Patrice Lumumba ndiye mwana mapinduzi wa kwanza Mwafrika aliuawa na wakoloni akitetea uhuru wa taifa la Kongo. Patrice Lumumba ndio ile barabara ya Lumumba iliko ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, iko Lumumba, ndio barabara ile. Nyerere amempa heshima ya kumpa mtaa au barabara katika kupreserve historia hiyo. Hata hii barabara ilikuwa inaitwa Mpakani kutoka Ubungo kwenda Mwenge. Namibia ilipopata tu uhuru tukaita Sam Nujoma, rais wa kwanza wa taifa la Namibia. Ikabadilishwa kutoka Mpakani Road. Ilikuwa zamani ikiitwa Mpakani Road ile. Enzi zile wanapika Kiauri Voice muziki pale Silent Inn, watu wanajirusa na ile kayumba kayumba. Sasa hivi ile inaitwa Sam Nujoma katika kumwezi, lakini iko hospitali Mwanza watu hawajui. Ukimuuliza amepelekwa wapi mgonjwa? Sekou Toure. Ha, hospitali ya Sekou Toure. Kawauliza watu Mwanza Sekou Toure ni nini? Wao wanajua Sekou Toure tu. Wanajua labda ni Mjaruo mmoja au Mhaya mmoja au Mnyakyusa mmoja. Sekou Toure rais wa kwanza wa taifa la Guinea. Ndiye tumpa hospitali Mwanza ya Sekou Toure. Sasa Nyerere alikwisha fanya hivyo. Sasa kama Nyerere alikwisha fanya hivyo, Samia ametawazwa kama chifu wa Ngaya, watu wakaanza kuniandama, oh, we Dennis, mliona clip yangu kubwa ile ya uchifu, unashabikia uchifu na kila kitu, we na Samia mnakuja kuwagawa Tanzania. Tunawagawa wapi mimi na Samia wa Tanzania kwa kuleta uchifu? Lakini Nyerere hakuishia pale. Historia zile za watu waliokuwa mashuhuri na waliomsaidia, akiwemo Bibi Titi Mohamed. Hamjasikia barabara hiyo, waandishi wa habari? Barabara ya Bibi Titi Mohamed ambaye alitusaidia sana katika kupigania uhuru wa nchi hii. Historia yake Nyerere aliipatia jina. Barabara ya Kawawa tunayo Dar es Salaam, waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika, waziri wa pili, makamu wa kwanza wa rais Rashid Mfaume Kawawa, waziri mkuu wa pili wa Tanganyika baada ya Julius Nyerere kwa waziri mkuu. Kuna barabara ya Kawawa, nadhani iko wapi sijui, ndio ya Kinondoni somewhere. Kawawa Road ipo, imewekwa kwa ajili hiyo. Lakini yuko mwanamama, kwa mfano nimalizie, Akiitwa Zaituni binti Matola. Mmewahi kumsikia nyinyi? Zaituni binti Matola alikuwa na nyumba pale Mbeya ambayo Nyerere alikuwa akifikia wakati wa kupigania uhuru wa Tanganyika. Alikokuwa akijificha, maana alikuwa anamuwinda wa koloni. Siku moja wamekuja kumkamata Nyerere. Zaituni binti Matola alimficha, akapitia uani Julius Nyerere akakimbia. Zaituni binti Matola alikuwa maarufu katika chama cha tano na amekuwa ni kiongozi kule. Tulikuwa na soko zamani linaitwa Binti Matola kule Mbeya. Sasa sijui walikwisha, baadaye nikasikia mpaka kata ya Binti Matola, lakini baadaye nikasikia wale Wanyakyusa Marafiare ndugu zangu sijui wameliita nini, kata ya maendeleo, hata sielewi. Binti Matola, mliwahi kulisikia ile soko la Binti Matola? Wakati mimi nasoma Mzumbe, IDM Mzumbe, sasa inaitwa Mzumbe University. Ni Samia Suluhu Hassan, daktari, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa anakaa kwenye bweni la Binti Matola. Naomba kurudia, Binti Matola pale Mzumbe. Mimi nilikuwa nakaa sijui wapi, lakini tulikuwa tuna Kinjekitile, nilikaa Kingo, lakini nilikaa Lumumba na nilikaa Mkwawa pia. Tulikuwa majengo yale, Nyerere alifanya makusudi, mabweni yale ya vyuo vikuu yote yalikuwa na majina ya machifu. Kinjekitile ilikuwa kwa Mzumbe, Kimweri, Mkwawa, Milambo, Mazengo, Binti Matola hiyo. Walikuwa wanakaa akina dada waliotoka Zanzibar, wanafunzi ambao ni pamoja na mheshimiwa Amiri Jeshi mkuu wetu na mwenyekiti wangu wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Walikuwa Binti Matola. Kumpa heshima Binti Matola. Kwa hiyo history zile ameziweka Nyerere, asingeipa shule jina la Milambo, Mazengo, Mkwawa na kadhalika. Halafu leo atawazwe Samia kama Queen Hangaya, halafu tuseme eti Samia analeta uchifu. Tuifute Milambo basi. Na waliosoma wote huko wasiandike kwenye CV zao Milambo sekondari, au nilisoma Mazengo, au nilisoma Mkwawa, wafute. Na kila kitu ndiyo tufute. Lakini Nyerere, kwa kumalizia, waandishi wa habari, ili watu wapate elimu hii kidogo. Wako watu ambao walikuwa ni wasanii. Nakuja kwenye sanaa hii ambayo Samia anaipromote sana. Alikuwa kwa mtu anaitwa Sheikh Amri Abed. Sheikh Amri Abeid, kama nitakosea jina lake. Alikuwa mwana mashairi yule, si ndio? Mashairi, vitabu na kadhalika. Uwanja wa mkoa ile mnaita National Stadium ya mkoa ile, Regional Stadium ya Arusha inaitwa nini? Uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Amepewa kwa heshima hiyo. Mwandishi tu na msanii, muone wasanii Nyerere alivyowabeba. Tuje kwa Shaban Robert ambaye ameandika vitabu vya kusadikika, kufikirika, Maisha Yangu na Baada ya Miaka 50, Pambo la Lugha. Mnakikumbuka kile kitabu cha Pambo la Lugha, si ndio? Cha mashairi. Mkusoma nyinyi. Pambo la Lugha shairi, anasema titi la mama litamu hata likiwa la mbwa. Kiswahili na azimu sifa inayofumbwa. Kwa wasio kufahamu ni imbe iliyo kubwa. Toka kama chemchemu furika palipozibwa. Titi la mama litamu lingine aliishi hamu. Shaban Robert huyo. Mfano neno la jambo, mkato wa una jambo. Jibu lake si jambo, tafsiri sina jambo. Tazama hili pambo lizidishavyo urembo, wa kuulizana mambo kwa usemi wenye umbo. Titi la mama litamu lingine aliishi hamu. Ni Shaban Robert huyo, ili watu wajue kwamba siongei mambo ya kufikirika, naongea realities. Yule bwana alikuwa mtu wa mashairi mazuri sana. Ametunga kale kitabu kanaitwa Pambo la Lugha. Shairi ukikapata mtu neno unafanya nini? Unakanunua. Nyerere alimpa nini? Hatuna mtaa wa Shaban Robert Dar es Salaam upo. Hatuna shule ya sekondari ya Shaban Robert ipo. Alimwenzi msanii huyo. Sasa wasanii, machifu, marais walioleta uhuru na kadhalika, wote amewaenzi Nyerere. Halafu watu wakaja kusema Samia anarudisha uchifu na mchunguzi naye anamsupport kurudisha uchifu. Hapana. Lazima tu preserve culture zetu, sites zetu. Sasa la mwisho nimekuwa nikisema kwamba machifu wenyewe ni wakati wao na makwini wote kuhakikisha zile sehemu zao, kwa sababu zinatusaidia katika kujenga amani, katika kulea maadili ya vijana wetu, katika kulea maadili na tamaduni za jumuiya zetu, za community zetu. Wahakikishe wanatunza zile sites za kina Rumanyika, za kina Nyarubamba, za kina Kahigi, za kina Kasusura, za kina Mkwawa, za kina Milambo, za kina Mazengo na kadhalika. Na soko la Kingaru silipo Morogoro tarehe 11 Februari mwaka 2021, Rais wa awamu ya 5 lile soko zuri kubwa la Morogoro mjini alilipa jina la nani? Chifu Kingalu. Mfalme Kingalu yuko Morogoro kule Kiloka, ndio jina lake pale. Sasa wakasema Samia ameleta uchifu, ameuleta wapi? Watu wameuenzi vile, na una maana kubwa katika kupreserve cultural sites. Mwisho tatizo, labda niongelee tatizo kwamba umeniuliza tatizo ni nini, ili tumalize kwenye utalii, si ndio? Tatizo ni nini? Tatizo ni hivi tuna mambo mengi tunayojivuna nayo. Na nadhani unaelewa mwandishi wa habari kwamba ukisimama wewe Umeitwa kule Ulaya. Siku moja niliwaeleza kwamba mnahitaji kwenda wakati mwingine muruke mwende Ulaya, Marekani, wapi kule mkauzungumzie taifa letu. Utasema tuna mlima mkubwa mrefu kuliko yote Afrika, si ndio? Tuna crater ile ya Ngorongoro, hakuna duniani. Hakuna beautiful place kama hiyo. Nimekwenda mimi nchi zaidi ya ngapi? Hakuna kama Ngorongoro. Serengeti ile mpaka huwezi kupata wale nyumbu wanaovuka kama kutoka Serengeti kwenda Kenya na kurudi kila mwaka mara moja kokote duniani. You will never see that. Iko Tanzania peke yake. Lakini niwaambie kitu kingine. Hakuna mahali wana maziwa makubwa barani Afrika kasoro sisi. Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Mto mkubwa barani Afrika ni mto Kagera, Nile. Unapita kwetu. Mrongo kule Kyerwa, unatokea Mtukula pale Kyaka, sijui Kyaka kule, unakwenda mpaka Ziwa Victoria, unapita kwetu. Yote hayo tunayo, lakini Tanzania tuna madini ya Tanzanite ambayo hayako kokote duniani. Naeleza zile peculiarities tunayo hapa kwetu, hayapo kwingine duniani. Lakini hutapata mbuga ambayo sio marine park inayoshikana na bahari Afrika, kaitafute. Ila sisi kule Saadani unatoka muangalia twiga na swara na nini, wanakunywa maji baharini. A national park that touches an ocean, not a marine park, unaipata Tanzania. Lakini kwa beaches za Zanzibar, beaches za Mafia, Kilwa Kisiwani, beaches zile za Zanzibar, Kilwa Kisiwani, na sisi kutoka Tanga mpaka Mtwara, kwa maana ya Tanga, Pangani, Bagamoyo, Dar es Salaam, Kisiju, Kilwa, Lindi, Mikindani mpaka Mtwara, ni beach moja ya wanaita white sands. Watu wanataka mchanga ule mweupe, wa kwetu ni white sand, sio gold sand, ambao ndio watu wanautafuta huko Tanzania. Sasa ndio kwenye mbuga nyingine, Mwalimu Nyerere, sijui ndio Selous, Mikumi, Katavi, Mto Ugala, Gombe, Rubondo, Rumanyika Kyerwa, Rumanyika Karagwe, Ibanda Kyerwa, Burigi Chato, Tarangire, Lake Manyara, Lake Natron, Mlima Kilima, yote tunayo. Sasa unachoniuliza ni kwamba shida iko wapi? Shida ni kwamba ubunifu na marketing. Samia ameeleza Kigali na akaeleza vizuri, akawaambia marais wa Afrika na watu waliokuweko na viongozi na watu wa tourism kwamba filamu ya Royal Tour aliyoshiriki yeye kucheza kama rais imefungua soko kubwa la utalii kwa maana ya Tanzania. Marketing ameieleza Mheshimiwa Rais Kigali. Shida yetu kubwa ni hiyo. Marketing bado na ubunifu bado. Kwa hiyo tufanye nini? To increase marketing yetu, to increase innovation zetu katika utalii. Tuna uwezo kutoka asilimia 17.2 ya GDP inayoletwa na utalii Tanzania ikafika hata asilimia 30 mpaka 40 ya GDP kutoka kwenye utalii. Na tuna uwezo wa kutoka asilimia 25 ya export earnings za Tanzania za utalii tukafika asilimia 35 mpaka 40 mpaka 50 kutoka kwenye utalii. Utalii wetu unaweza kutubeba. Ni watu wafanye nini? Moja, wafanye nini tuseme? Wawe innovative na wa increase kitu kinachoitwa nini? Marketing. Soko. Lakini mwisho kabisa watu wakubali mawazo ya kila mtu. Sijui kama naeleweka. Mdogo kama ana mawazo, wewe uko katikati. Akija na mawazo usimzime. Kwa sababu unasema haya mawazo yametoka kwa mdogo, yanaenda kwa wakubwa, yaonekane yametoka kwa fulani, si yalitakiwa yatoke kwangu. Kwa hiyo kuna mawazo mengi watu wanayo. Ameongea haya maswala Doto Biteko, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, tarehe 9 Septemba akizindua Pangani Development Forum Mlimani City, Doto Biteko alisema, na nukuu, unakuta mdogo ana wazo kubwa linaweza likaibeba taifa. Analipolipeleka kwa mkubwa wake ili liende juu zaidi, mkubwa anasema uwe lionekane limetoka kwa huyu, weka kwenye shelf. Analizima hilo wazo kwa sababu alitakiwa alitoe yeye. Hiyo nayo inaturudisha nyuma. Watu wakubali mawazo ya kila mtu yanayoweza yakatuongoza kama taifa. Yoyote yale ambayo mtu anayo wayapokee, wayabebe, tubadilike. Ni nchi nzuri la kwetu hili ambalo ni the best country Tanzania, na tunaweza kufanya makubwa kwenye utalii, na tukiondoa shida hizo, tukawa innovative, tukapromote marketing zaidi, I can assure you. Na tukaweka kitu kimoja cha mwisho, infrastructure. Unafahamu? Miundombinu. Wanachotupiku wenzetu sometimes ni miundombinu ya mahoteli, ya barabara na kadhalika kwenye mambo yetu ya utalii. Na ile ameliongelea vizuri Mheshimiwa Dr. Samia Hassan kule Kizimkazi, wakati wa Kizimkazi Festival alipozindua hoteli ya kwanza pale Kizimkazi la miundombinu, infrastructure za mahoteli na yawe mengi na campsites ili uchumi uweze kutunufaisha zaidi. Nafikiri nimeeleza hayo kwa kirefu kidogo. Siku nyingine tutazungumza zaidi, lakini ndio yatokanayo na mkutano wa Kigali na maana yake kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunayo nafasi bado kubwa ya kuendelea, na bado kama ninavyosema, anahitaji kupata maoni yangu Anipigie 0658222444 Dr. Muchunguzi inbox, tujadili utalii wa Tanzania na namna tunavyoweza kuvuka. Lakini tunayo Wizara ya Maliasili na Utalii inafanya kazi vizuri, niseme Mheshimiwa Waziri Angellah Kairuki, big up, mnafanya vizuri. Bodi ya utalii inafanya vizuri, TANAPA, KINAPA, Ngorongoro Conservation na wengine wote wanafanya kazi vizuri kwenye utalii, na wale wanaongoza watalii, tour operators na madereva na watu wote wa kwenye campsites na hifadhi katika sekta binafsi ya utalii mnafanya kazi nzuri kabisa, na mahoteli na kadhalika, na wote nawashukuru, wanafanya kazi nzuri, waendelee kushirikiana hivyo na serikali. Naishukuru serikali yangu na yenyewe inaendelea kufanya vizuri katika kuweka uwanda mzuri, tunasema good environment ya watu kuweza kufanya utalii, na watalii wote tunawakaribisha Tanzania. We want to be the best tourist destination in the world, na tunaweza tukafanya hivyo.